Rudi hapa, tunakwenda moja kwa moja kwa Nick Gitonga ambaye kwa kweli anachokizungumzia yeye ni utata unaozunguka ekari 4,000 zilikodishiwa kampuni alafu ikawaje. Nick Gitonga, kwako.
Asante. Ni utata mkubwa kwa sababu tukifahamu kwamba mwaka 2008 rais wa tatu katika taifa hili Mwai Kibaki aliweza kuwapatia jumla ya wakazi 3,000 katika eneo la Kanana zile tunazoita kwamba allotment letter ama barua za uthibitisho kwamba wao ndio wamiliki halisi, lakini baadaye kwamba barua hizo basi zimeweza kusemekana kwamba ni gushi na kwamba tayari serikali ya kitaifa ishaikodishia kampuni ya usagaji sukari ya Kiscol karibia ekari 4,800 ardhi ili kuwezesha kampuni hiyo kuweza kupanda miwa na kuendeleza shughuli zake za uzalishaji wa sukari. Na basi kutokana na hilo ni karibia wiki ni siku karibu wiki moja hivi sasa ambapo tayari serikali ya kitaifa imeanzisha zoezi la kusafisha mashamba ya wakaazi ambapo miti kama vile miembe na minazi imekuwa ikikatwa ili kutoa nafasi kwa kampuni hiyo kuweza kupanda miwa. Na vijiji ambavyo vimeweza kuathirika ni kama vitano, ambapo vijiji hivyo kuna kijiji cha Pongwe, Kiranze, Nguzo, Kanana na Nkubwa, ambapo ni wakazi 3,000 basi wameathirika na zoezi hilo. Na pia kabla sijamaliza ndio tuweze kuongea, kwa sababu tuliweza kuzungumza na wakazi, tunafahamu kwamba serikali ya kitaifa iliweza kuwatengea wakazi wa eneo vijiji hivyo vitano ardhi ya ekari 800, ambao wakazi wanasema kwamba ardhi hiyo haitoshi kwa sababu wao walikuwa wakikalia ardhi ya ekari 4,000 na pia hakuna mipango mahususi ya kuweza kuwapatia fidia kutokana na kile wanachosema kwamba ardhi hiyo imekuwa ni ya babu zao. Na wakati wa zoezi la miti ikikatwa tuliweza kuzungumza na baadhi ya wakazi na haya ni maoni yao, acha tuwasikize walikuwa wakisema nini.
Tukiangalia shida hii na kwa vile tuwanyonge, hatuna otherwise kuwa tutafanya nini. Kazi yetu tunaangalia tu na tunataka msaada kama vile tunavyoona.
Mimi ni rasilimali ambayo nimeachiwa ni shamba ambayo ina mimea, lakini cha kushangaza hiyo shamba mikorosho inaanza kuangushwa, ambayo ndio akaunti yangu ambayo nategemea.
Badala ya waje watuambie wametutengea ni sehemu gani watatupeleka na watatulipa kiasi gani, kitu ambacho wanafanya ni kuja kung'oa miti.
Kwa nini waniambia nitoke? Nitatokaje hapa?
Ukiwa umwanadamu hapo ulipo Uhuru Kenyatta, ukisikia hili swali, tunakutaka ujeramishi lungalunga ili uje uangalie. Kama hutakuja angalia msemo wako uwe ngazi na uwe ngao.
Haya, umesikia kwamba hizo ni tetesi za wakazi wa Kanana. Wanasema kwamba zoezi la kukatwa miti na zoezi la kwanza kuondolewa na serikali ya kitaifa hawajalipokelea vyema kwa sababu hawajui ni pesa ngapi watalipwa, na kwamba hii ni licha ya kwamba waliweza kuhakikishiwa na gavana wa kaunti Salim Mvurya pamoja na naibu wake Fatuma Achani kwamba hawataondoka na kwamba ardhi hiyo basi ni yao, na kutaka tu kujua kwamba je, serikali ya kaunti ya Kwale imechukua hatua gani baada ya serikali ya kitaifa kusisitiza kwamba wakazi wataondolewa. Wacha nijiunge na waziri wa ardhi katika kaunti hii Saumu Beja atuweze kutupatia utendeti kamili. Je, ni hatua gani hadi kufikia sasa serikali ya kaunti imechukua kwa sababu wakazi wanaondolewa? Pengine waziri, kwa kifupi sasa, tunafahamu kwamba tayari mashamba yameanza kusafishwa na matingatinga na wakazi huenda wakaondolewa. Je, kama kaunti sasa mmechukua hatua gani?
Naam, shukran Nick. Ni kwamba tulichukua signatures zote za wakaaji pamoja na zile evidence, zile allotment letters zenye walikuwa wamepewa mwaka 2008 na wote wengi wakalipia 2400, kwamba ukipewa allotment letter unafaa ulipie. So tulichukua zile karatasi zote pamoja na majina yao yote, karibu watu 4,000, na tukaandika na barua kwa CS Farida Karoney wa Lands, mstahiki, the leadership of the county wrote the letter to the CS akiwauliza waeleze ni kwa nini kwamba watu walipewa ardhi eka 5 5 kisha baadaye wakapokonywa bila kujulishwa na kampuni ya kibinafsi ikapewa. So tumeandika hiyo barua, na kando na hilo pia tumezungumza na kituo cha haki na tukashikanisha wale wenyeji wa pale pamoja na hicho kituo cha haki cha sheria kwamba wawe watasaidiwa kupata Legal justice ya hiyo kesi.
Kwa hivyo wanaenda kotini ama?
Kwa hivyo wataenda kotini. Kwa hivyo saizi wanajitayarisha wale wananchi wa pale pamoja na hicho kituo kitawa advise wafanye nini. Nafikiri hicho kituo cha sheria kitawa advise wafanye nini. Kwa hivyo sasa wako kwa ule nanio ya kuweka stakabadhi sawa ndio waweze kufuata njia nyingine.
Okay, pengine unaomba nimalize, pengine unaambiaje wakazi wa Kanana kwa sababu sasa wako kwa hofu, wanaona kwamba serikali imewarusha watu wa serikali ya kaunti.
Wasiwe na hofu kwamba tuko pamoja nao na hatutakubali ama hatutaruhusu kwamba waonewe. Kwa hivyo tutapigana nao mpaka wakati wa mwisho, mpaka wapate ardhi mbadala. Maanake kama ni kweli watatolewa, ni wapelekwe mahali kwengine, waambiwe kwamba tulikupa hapa lakini tunakutoa, wacha tukuweke mahali hapa. Maanake ile ardhi kwani ni ardhi ya serikali kuu na iliwapa, inafaa iwape pengine kabla haijawatoa pale. La sivyo itakuwa inafanya maonevu, na maonevu yenye sisi kama serikali ya kaunti hatuko pamoja nayo.
Okay, asante sana. Huyo ni waziri wa ardhi Saumu Beja, asante sana. Waziri amesema kwamba tayari wameweza kuwasilisha barua ya malalamishi kwa Wizara ya Kitaifa ya Ardhi nchini kuhusiana na swala zima la wakazi wa eneo hilo kuhamishwa, na ya kwamba basi kama serikali ya kitaifa ililenga kuhamisha wakazi wa Kanana ingekuwa imewatafutia ardhi mbadala badala ya kuanzisha zoezi la bomoa bomoa ama la kukata miti na kusafisha mashamba kabla ya kuwapatia ardhi mbadala. Na pia wameweza kuhusisha kituo cha sheria kuweza kuwasilisha lalama zao katika mahakama ili kuona kwamba basi hawezi kufurushwa. Sina la ziada, narudi kwenu studio.